Wangu, viongozi kutoka maeneo ya kaskazini mwa bonde la Ufa wamewataka Wakenya kuwa wengi wa matumaini kwamba serikali ya Kenya Kwanza mwaka huu mpya itakuwa na utendakazi bora kinyume na mwaka uliopita. Walikuwa wakisema haya walipotangamana na wenyeji wa kaunti wa Uasin Gishu katika uwanja wa Eldoret Sports Ground ambapo wenyeji waliandaa tamasha la kukaribisha mwaka mpya. Sasa tupatane moja kwa moja na Steve Keter aweze kutujuza walisema nini na usiku huo ulikuwa vipi. Anawasili kifalme kutoka kaunti nyumbani ya Rais William Ruto Uasin Gishu. Steve Keter, uwanjani wako.
Mbalimbali tajika wa nyimbo za Injili kutoka humu nchini na hata nchi jirani waliweza kuwatumbuiza wale waliofika hapo. Ujumbe mkuu kutoka kwa viongozi wa kidini na wale wa kisiasa ukiwa msamaha kwa wale wa yale matukio yaliyoweza kutokea mwaka uliopita wa 2024, wakisema wananchi na Wakenya wote waweze kuwa na matumaini kuwa mwaka huu wa 2025 utakuwa wenye fanaka. Niliweza kuhudhuria hafla hiyo na hii hapa taarifa niliyoiandaa. Maelfu ya wakazi wa jiji la Eldoret walifurika katika uwanja huu wa Sports Club katika hafla ya kuruka mwaka iliyoandaliwa na msanii wa nyimbo za Injili Emmy Kosgei. Wasanii tajika wa nyimbo za Injili wakiongozwa na nyota wa Tanzania Rose Muhando waliwatumbuiza waliofika hapa. Viongozi wa kidini wakiongoza maombi spesheli kuliombea taifa la Kenya, huku wakiwataka Wakenya kuwa na matumaini kuwa mwaka huu utakuwa wa fanaka.
Oh God, in the name of Jesus, we bless the family of religion and the pillar of religion in our nation. We bless our businessmen today and we pray that Kenya, Kenya, let your economy heal. Kenya, Kenya, we will never borrow again.
Every one of us, let us believe in this country. How many believe that this is our country?
Wakiashiria maandamano ya kitaifa yaliyofanyika mwaka uliopita kupinga mswada wa fedha na uliopelekea kuharibiwa kwa mali sehemu mbalimbali nchini ikiwemo jiji la Eldoret, viongozi wa kisiasa waliokuwepo waliwataka Wakenya kuwa wenye msamaha na imani kwa serikali mwaka huu.
Na hata mimi mwenyewe kama nimewahi kukosea, nisamehe. Hata wale walinikosea mwaka jana nimewasamea. Hata wale walinichomea ile mahali nikawatoa jela.
170 hivi maeneo.
Alafu wakachoma library, wakachoma nini hapo, lakini tumesema tusemesane na vijana wetu na sisi wote tusameane, tupeleke Kenya mbele. We are one family.